Mambo, leo nataka niwape story ambayo inahusiana na mimi mwenyewe na ni scenario ambayo ilinifanya niamini kwamba Mungu anakuweka kwenye sehemu husika, wakati husika na muda maalum. Kwa maana yake, kama haujatimiza purpose yako kwenye hii haya maisha, siku yako bado haijaisha, kesho utaamka utaendelea na nyingine. Nilivyokuwa miaka 10, miaka 11 nilienda kuishi na bibi yangu. Bibi yangu alikuwa anaishi Singida. Na tulipokuwa tunaishi nje ya nyumba yetu, tulikuwa tuna bustani ambayo tulikuwa tunalima mboga mboga, mboga zote za majani ambazo tunazitumia nyumbani, tulikuwa tunalima mimi na bibi yangu. Na kama mnavyofahamu, Singida ni sehemu ambayo inafahamika kwa kuwa na ukosefu wa maji, yani uhaba wa maji ndio kwa kipindi hicho ilikuwa ndio imeshika, yani unajua ile, yani maji mnaenda kuyafuata mbali, mnachota mbali, vitu kama hivyo. Sasa jirani yetu alikuwa anajenga nyumba, alikuwa anajenga nyumba kubwa. Alafu katikati ya ile nyumba alikuwa amechimba kisima ambacho kinamsaidia yeye kumwagilia nyumba yake kwenye process ya ujenzi. Sasa mimi na bibi yangu tukawa tunaenda kuchota maji kwenye ile nyumba, japokuwa mwenyewe alikuwa hataki na haruhusu kwenda kuchota maji kwenye ile nyumba. Mimi na bibi yangu tulikuwa tunaingia, tunachota, tunaondoka, kwa sababu ilikuwa bado haijamalizika, ilikuwa bado iko kwenye process ya ujenzi. Kwa hiyo sisi tunachota, tunaondoka. Kila siku ikawa ndio mchezo wetu. Na japokuwa yule mwenye ile nyumba alikuwa hamind sana hata kama mlikuwa mnachota maji na nini, kwa sababu anajua watu wengi walikuwa wanahitaji maji. Kwa hiyo ilikuwa ni mara moja moja sana, yani kumind kwamba msije kuchota maji. Sasa siku moja mimi na bibi yangu tukaenda tukachota maji, tumebeba ndoo zetu kama sijui ngapi, zilikuwa sijui 4 sijui 5, tumeenda kuchota. Mimi nikawa nachota, najaza kwenye ndoo, bibi anapeleka nyumbani. Nachota, najaza kwenye ndoo, bibi anapeleka nyumbani. Basi bibi akabeba ndoo zote, kama imebakia moja sasa, ile ambayo ndo mimi nimalizie kuichota and then niipeleke nyumbani. Basi bibi akapeleka ndoo yake ile ya mwisho, huku kaniacha mimi ndoo moja ninaijaza, akifikiria kwamba huyu akishamaliza kuijaza hii ndoo ataileta nyumbani straight, hata nisubiria mimi. Basi mimi kwenye kuchota maji pale nilipokuwa nimesimama palikuwa pameshaanza kuloana. Yaani ni hapajajengewa, yani hapa kiko kisima ni hakijajengwa, yani ni kile ambacho kimetoka kuchimbwa, bado kuna udongo na kila kitu. Sasa pale nilipokuwa nimesimama kukaa kumeloa, yani panaweza hata paka, unaweza ukapamega pakamegeka, yani hivyo na kila kitu. Sasa katika process za kuchota maji na nini, pale nilipokuwa nimesimama pakameguka kama palivyo, nikatumbukia kwenye kile kisima. Kile kisima kilikuwa ni kirefu, yani sio kisima, yani sio na wasimulizi mkawa mnahisi kwamba ni kisima tu kile cha lightly light, hapana. Kile kisima kilikuwa ni kirefu. Let's go for part 2.